Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya mwaka 2022, yani mwaka jana, ilibainisha kwamba taarifa iliyotolewa na gazeti la Mwananchi tarehe 24 mwezi wa 5 ilionyesha kuwa mkoa wa Tabora ulikuwa unashika nafasi ya pili kitaifa kwa kuwa na wingi wa ndoa za utotoni baada ya mkoa wa Shinyanga. Na tulikuwa na matukio yalifika 76% ya ndoa za utotoni. Baada ya kuona ukubwa wa tukio hili, basi tuliamua kuomba wafadhili mbalimbali ili kuisaidia serikali kuendesha kampeni, hasa kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia au ukatili, lakini tukilenga kupunguza sasa mimba hizo za utotoni, kuzuia ndoa za utotoni na kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kwa ndugu zetu ambao mmefika hapa, tunapoongelea ukatili wa kijinsia tunamaanisha nini? Ndugu zangu, shambulio moja la kijinsia, la ukatili wa kijinsia kwa mtoto au kwa mwanamke lina madhara 15 ya haraka haraka. Naomba niwatajie: mtoto aliyebakwa, mtoto aliyelawitiwa, mtoto aliyepigwa kupita kiasi, mtoto ambaye hasikilizwi anapata madhara 15 ya haraka ya kisaikolojia. La kwanza, tunatengeneza mtoto au mtu mwenye wasiwasi muda wote. Sasa naomba hapa msinikoti, msiende kule ukamwona mtu ana wasiwasi ukajua utayari ukatili amepata, ukasema amepata ukatili wa kijinsia. Haya ni ya ukatili wa kijinsia kisaikolojia. Mtu mwathirika wa matendo ya unyanyasaji huwa anakuwa mtu mwenye hasira muda wote. Kwa sababu gani? Anakuwa ni mtu ambaye hakuweza kujitetea kupinga lile tukio. Namba 3, kuwa mtu mwenye huzuni ya kudumu, yani ile continuous sadness. Namba 4, kuwa mtu baridi, kukosa hisia au kuwa kwa Kiingereza tunasema numbness. Utakutana na mtu ambaye yeye haonji furaha yoyote ile, iwe kuna furaha iwe kuna tatizo, yeye tunasema yeye ni baridi, yeye haonji jambo lolote lile zuri kwake. Namba 4, namba 5, utakutana na mtu ambaye anakosa usingizi na badala yake kuwa na ndoto mbaya. Kwa kitaalamu wanasema somnambulism nightmare au insomnia. Huu ni ugonjwa ambao ni wa kisaikolojia ambao unamfanya mtu akose usingizi kwa sababu ya matendo ya kikatili ambayo yameweza kufanyiwa. Ndugu zangu, rafiki zangu, bodaboda na bajaji mlioko hapa na wageni wengine wote, pamoja na wote tulioko hapa, nyinyi mnaweza mkashuhudia kwamba mlishawahi kusikia mtu anaota kwa sauti. Mlishawahi kusikia mtu anaota anakimbizwa, sio? Sasa huu ni ugonjwa ambao mnaweza ukampelekea mtu akatoka nje hata akiwa hana nguo, kwa sababu tayari ameugua ugonjwa wa kukosa usingizi. Haya yote ni madhara ya unyanyasaji wa kijinsia. Namba 6, mtu anapoteza uhusiano na kushirikiana na wengine, anakuwa ni mtu wa kujitenga tu. Namba 7, mtu mwathirika wa matendo ya kikatili, mwili wake hushindwa kuchangamka au kushindwa kurelax. Kwa kitaalamu tunasema hyperarousal. Namba 8, tunasema mtu aliyepata mashambulio ya kijinsia ukatili anakuwa na kumbukumbu hasi muda wote, yani flashback. Mlishawahi kusikia mtu anasema wanaume wote ni mbwa? Mlishawahi kusikia hiyo? Ukisikia mtu anasema wanaume wote ni mbwa tu au wanaume wote ni nyau, huyu ameathirika kisaikolojia kwa sababu ya tukio baya ambalo alishawahi kufanyiwa na mwanaume. Haya yote yanatokea. Hata kuna wanaume walishaapa akasema mimi siji kuoa kwenye maisha yangu kwa sababu alishawahi kufanyiwa tendo la kikatili. Namba 9, mtu anashuka thamani, anapoteza thamani kwenye jamii yake kwa sababu, kwa mfano, binti ambaye amebakwa, ni nani atakuja kumchumbia? Anapoteza hadhi kwenye jamii. Namba 10, mwathirika wa matendo ya kikatili anakuwa na msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo tunasema chronic stress, ambayo inampelekea kuwa na depression au sonona.
Namba 11, kujitenga na jamii kwa kutengwa na wenzake. Namba 12, kupewa nafasi ya mwisho kwenye jamii kwa sababu ya kushuka heshima. Namba 13, kushindwa kuamini watu, anakuwa na mistrust, hawezi kuamini mtu. Namba 14, mtu aliyeathirika na matendo ya kikatili kisaikolojia hushindwa kutulia katika jambo moja. Leo kashika hiki, kesho kile, kesho kutwa hiki, anakuwa ni mtu wa kutapatapa. Namba 15 ni mtu ambaye anatengeneza tabia hatarishi kama ulevi, madawa ya kulevya, kuwa mnyanyasaji wa kijinsia. Mtu ambaye amenyanyaswa kijinsia anaweza akawa mnyanyasaji mkubwa ili aweze kulipiza kisasi kwa yale ambayo yeye alifanyiwa. Lakini kubwa ya yote haya, watu walio wengi ambao wamenyanyaswa kijinsia hupoteza maisha, ama kwa kujiua kwa sababu ya ugonjwa wa sonona, ama kwa kufariki kwa sababu ya lile tukio la kunyanyaswa. Nini kifanyike sasa? Sisi kama Caritas tunatoa wito kwa jamii nzima tuweze kuungana kukemea kwa nguvu moja matendo haya ya kikatili. Waathirika, kama kuna mtu amedhurika na masuala ya ukatili wa kijinsia, tunashauri wapate msaada wa kisaikolojia ili waweze kutibiwa, kwa sababu hili ni tatizo ambalo linahitaji tiba, ambalo kwa ukubwa wake jamii huwa haioni hilo. Waathirika wafundishwe kuchangamana na wengine. Yaani kama mtu amepata tatizo la kushambuliwa kikatili, afundishwe kuchangamana na wengine ili kupata ile relaxation, yani kupata ahueni na vitu kama hivyo. Jambo lingine muhimu sana, waathirika wapate muda wa kujiburudisha. Yaani hapa naomba msinikoti vibaya, muda wa kujiburudisha wengine wao wanadhani ni kwenda kushinda baa sasa. Lakini tunashauri kama mtu amepata tatizo la kunyanyaswa kikatili kijinsia, apate muda wa kujiburudisha, yani kufanya kile kitu ambacho anakipenda sana kukifanya, itamsaidia kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na kubwa kuliko yote, ibada na uongofu wa mioyo ya wanadamu. Hili linaweza likawa ni suluhisho kubwa, watu wamrudie Mungu wao. Mwisho, tunatoa shukrani za pekee kwa serikali ngazi ya taifa, hasa kwa Mheshimiwa Dr. Mama Samia Hassan Suluhu, mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Dr. Batilda Buriani, ambaye hawa wote wanaitwa machampion wa masuala ya kijinsia na kupinga matendo ya kikatili. Lakini tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa polisi mkoa.